Hallelujah.
Ni Bwana Yesu anasema huyo.
That is the Lord Jesus speaking that.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu.
I tell you, my very friends, we are the friends of Jesus.
You see, sisi ni marafiki wa Bwana Yesu. Nawaambia ninyi marafiki zangu ninyi.
I tell you, my very friends,
Marafiki.
friends,
Msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
don't fear them who kill the body. From there, they can't do anything more than that.
Ni mwili wameua, una njaa, unaenda uchi, ni mgonjwa, lakini zaidi ya hapo hawawezi.
They've killed the body. You're hungry. You're walking naked. You are unwell somewhere. But more than that, they can't do anything.
Zaidi ya hapo hawawezi.
More than that, they can't do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaidi ya hapo hawawezi, shetani hawezi.
More than that, they can't do anything.
Ndio nasema mimi nawaonya,
That's why he says, I warn you
mtakaye muogopa ni nani?
whom you should fear.
Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu tena ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu.
Fear him that after killing one, he has the power again to cast him into hell.
Naam,
Yeah?
muogopeni huyo
Fear him.
Mungu mkuu aliye mwenye uwezo
The mighty God with the power
wa kuhuisha na kufisha,
to destroy and restore back to life.
wa kufanya mtu awe fukara tena kumfanya mtu awe tajiri,
Make one bankrupt and again make one be rich.
wa kuinua na kushusha.
One to exalt and abase.
Muogopeni huyo Mungu.
Fear him, God.
Popote pale ulipo,
Wherever you are,
uko kichochoro gani,
whatever street you dwell in,
uko nchi gani, usiogope mwanadamu.
whichever country you stay in, don't fear a man.
Mwanadamu mpende, mheshimu, lakini usimuogope.
Love a human being, respect him, but don't fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakufanya nini mwanadamu?
What will he do upon you as a human being?
Hata wajificha asikuone uendapo mabayani, usijue ya kwamba yeye hawezi kukuokoa na lolote.
You are hiding yourself, him not to save you, not knowing that he can't save you.
Mjaliwe kuogopa Mungu,
Be enabled to fear God, the young and old,
wakubwa kwa wadogo duniani, maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
because no one knows the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa ujaliwe kujifunza kuwa rafiki wake Bwana Yesu.
Every time be enabled, learning to be the friend of him, Jesus.
Rafiki wa Bwana Yesu kila saa ana upendo,
A friend of the Lord Jesus has the love every time.
anajifunza kusamehe, anajifunza kuachilia, anajifunza kuwa na amani na watu wote, anajifunza kutenda mema, anajifunza kupenda wa nyumbani mwake, anajifunza kuheshimu wazazi.
Learning to forgive and learning to let it go. Learning to have peace with all and learning to do good and learning to love his household, learning to honor the parents.
Rafiki wa Bwana Yesu.
A friend of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Naogopa Mungu,
You fear God.
maana anajua hata nikawa na vyote vyema duniani, hata nivae namna hii,
Because he knows, however I own all good under the sun and dress very neat,
sio ufalme wa mbinguni.
this is not the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Ndio wewe waweza kujaa vita, hata utakie mwanadamu mwenzako mabaya kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
You may be full of fights and you wish your fellow human being evil because of the property of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue ya kwamba hata ukawa na fedha yote, hata ukawa na mali yote duniani, bado si kwamba roho yako iko salama.
Not knowing that, however you have all the money and have all the property of this world, it doesn't mean your soul is safe from there.
Roho yako bado haiko salama.
Your soul is not yet safe.
Maana hivyo umekuwa adui wa Mungu
Because that you become an enemy to God.
kwa kuwa na chuki na mwingine, kwa kuwa na adui na mwingine,
Having the hatred towards somebody and having enmity towards somebody,
umekuwa adui wa Mungu.
you've become an enemy to God.
Na roho yako wakati wote ikatoka, haina usalama, maana wewe ni adui wa Mungu.
And should your soul depart anytime, it's totally not safe because you are an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haina usalama, haina usalama.
It's not safe. It's not safe.
Muogopeni yeye ambaye anasema Bwana Yesu, baada ya kuua mwili tena ana uwezo wa kuangamiza roho.
Fear him who says, the Lord Jesus, after killing the body, again, he has the power to destroy the soul.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Anasema tupendane, anasema tuhesabiane bora, kila mmoja na mwenzake.
He says you love one another. He says you esteem one another worthy. Everyone to his fellow.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope yeye.
Fear him.
Hata kama jirani amekufanyia baya,
However your neighbor has committed ill unto you, whatever he has done to you dismay, however he has disrespected you, however he has insulted you,
hata kama amekutendea la fedheha, hata kama amekudharau, hata kama amekutukana, Bwana wa uhai na aokoaye roho anasema sameheni.
the Lord who saved the soul says, forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
When you forgive people their trespasses, that's when the Heavenly Father too will forgive you your trespasses.
Muogope yeye.
Fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope.
Rafiki, unamtafuta nani? Kaburini Yesu hayuko.
Ameshafufuka.